Amsaidie pindi ambapo anaenda kufanya mtihani wake wa mwisho, basi akafanya vizuri zaidi. Ninapoenda kufanya mtihani wangu wa mwisho leo, fungua akili yangu, unajua wapi nilipotokea, unajua mapambano yangu vizuri sana. Ninapotoka hapa niongoze, nilinde, naenda kinyume na usumbufu wowote ule. Lakini pia Mungu, mbariki Boss Lanley kwa kunipa hii nafasi. Wabariki marafiki zangu, wafanye niwe nao pamoja wakati wa mafanikio yangu. Shalewa anaishi vizuri sana na watu mtaani. Kila mtu anampenda kishenzi yani. Hata ofisini wafanyakazi wenzake wakimuona tu, basi linapigwa shangwe la kutosha mno. Huyu mchizi hapa anaitwa Lanley, ndio bosi wa hapa. Huyu alimpokea hapa garage na leo anafanya mtihani wake wa mwisho. Akifaulu tu hapa Shalewa atakuwa fundi kamili. Kwa hiyo akapewa gari kulitengeneza hapa. Sasa kabla ya yote, Shalewa anakumbuka siku ya kwanza kabisa alipofika hapa, alipokelewa kwa upendo mkubwa sana na bosi Lanley. Shalewa hakuwa na sehemu ya kwenda kula wala kuishi. Kwa hiyo alikuja hapa kutafuta kazi ya kufanya ili walau apate chakula tu, maana kula kwake ni mtihani aisee. Lanley alichokifanya akampa kazi kabisa na atakuwa anamlipa pesa kidogo ya kula, na kama haitoshi akampa na sehemu ya kulala kabisa kuanzia leo. Shalewa alishukuru kishenzi unaambiwa, maana alikuwa anaishi maisha magumu sana huko mtaani. Lanley akampa pesa kale ili akirudi hapa aanze kuchapa kazi. Shalewa alishukuru sana aisee, kakutana na binadamu mwenye moyo wa malaika. Si mnajuaga hiyo hali eh? Shalewa alifanya kazi kwa uchungu mkubwa mno, maana anataka faulu huu mtihani ili awe injinia rasmi wa magari. Huyu mchizi hapa anaitwa Kevin, anaishi na mpenzi wake Toin. Mchizi ni tajiri mkubwa mno na anapenda sana kuwekeza huyu, lakini Toin anapenda sana pesa na kuishi maisha ya kifahari, kitu ambacho kimemfanya Kevin upendo upungue kabisa kwa Toin. Kevin anashare kwenye gereji ya Lanley, kwa hiyo leo anaenda kuitembelea huko. Toin naye akaomba kama vipi aungane naye ili akaangalia maendeleo yake. Noma sana ise. Shalewa alipambana kishenzi kuitengeneza hii gari na nini, hatimaye ikakaa sawa kabisa. Alishangilia unaambiwa. Na hiki alichokifanya bila shaka amekuwa injinia rasmi sasa. Kila mtu alikuwa anampongeza Shalewa, hatimaye amekuwa injinia rasmi wa magari. Wakati wanasherekea hapa, Kevin na mpenzi wake wakafika eneo la tukio. Mchizi akashangaa, shangwe linapigwa kivipi hapa? Maana hajawahi kabisa kulishuhudia kabla. Lanley akasema wanasherekea kumpata injinia wa kwanza wa kike hapa. Toini haelewi mwanamke anawezaje kuwa fundi wa magari. Sijasema vibaya, lakini mwanamke hajaumbwa kufanya kazi ngumu. Lanley akawaita wafanyakazi wake wote wakutane na bosi wao. Lakini alipofika hapa Shalewa akashangaa kishenzi kumwona Toini. Toini naye akashangaa kumwona Shalewa hapa. Yaani haamini macho yake. Kila mtu haelewi ni nini kinaendelea hapa. Ukimya mzito katanda eneo la tukio. Sasa tukarudishwa miaka mingi nyuma, kumbe hawa watu ni ndugu bana. Lakini Toini yeye amelelewa kwa familia ya kitajiri tofauti na Shalewa. Kwa hiyo Toini akawa anampelekesha kishenzi Shalewa. Hata Shalewa akipata kazi itakomfanya aingize chochote kitu, lazima Toini aende kumharibia tu. Kifupi Toini hataki kabisa mafanikio ya Shalewa. Toini akawa anampiga kishenzi Shalewa, anamtaka afanye kazi bila malipo na nini, vitu kama hizo mtu wangu. Sasa familia yake Toini ilitoaga pesa nyingi sana ili kusaidia matibabu ya mama yake Shalewa. Kwa hiyo Toini akamchukua Shalewa kutoka kijijini ili aje amsaidie kufanya kazi. Sasa Shalewa alikuja hapa mjini ili asome, lakini pia afanye kazi huko nje, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Toini anataka alipe juu ya kila ambacho familia yake imegharamika kwa mama yake Shalewa. Noma sana ise. Kipindi hicho Toini alikuwa anasoma chuo, kwa hiyo akawa anaishi na Shalewa kwenye chumba kimoja. Hata akitaka kuja mpenzi wake Toini, lazima Shalewa ampikie ise. Noma sana unaambiwa. Huyu mchizi anaitwa Beni, ni mpenzi wake Toini. Alipokionja chakula likisifia kishenzi aise, akasema binamu yako anajua sana kupika. Hiki kitu kilimchoma kinoma Toini, hadi akahisi pengine Beni anatembea na Shalewa. Toini ana wivu akipuuzi mno. Kutokana na sifa alizozitoa Beni kwa Shalewa zikamfanya Toini apate wivu, akamkaba kishenzi Shalewa, kisha akamfukuza nyumbani kwake kabisa. Anaona hapa anaweza kuibiwa mwanaume hivi hivi. Kuanzia hapo maisha ya Shalewa akawa magumu sana, hana sehemu ya kulala wala sehemu ya kula, akawa anatangatanga mtaani tu. Sasa kila akikumbuka hiki kitu Shalewa anaumia kishenzi unaambiwa. Lanley akamtambulisha Shalewa kwa Kevin na nini, kisha Kevin akatoa pongezi nyingi mno kwa Shalewa. Toini akasema mwanamke gani anataka kuwa fundi magari? Kevin akampuuza mpenzi wake, akasema wafanyikazi wenzako wanavyokusherehekea inamaanisha wanafurahia mafanikio yako, hongera sana. Toini haamini kabisa kama kuna mwanamke anaweza kuwa fundi magari. Shalewa akasema mapambano sio kwa ajili ya wanawake rahisi, ni kwa ajili ya wanawake wagumu, sio kwa ajili ya watoto matajiri. Tuna wanawake wengi sana kwenye hii idara, tuna marubani wanawake, tuna makapteni wa meli wanawake, tuna wanawake ambao wapo mstari wa mbele kwenye vita. Unataka kusema hao watu wote wako pale kwa ajili ya umaskini au ni rahisi kama ambavyo wewe unasema? Pale pale mpiga picha akafika, kwa hiyo picha ya kuhitimu ikaanza kupigwa. Toini hakutaka kabisa kuungana nao. Watu walipiga picha nyingi kishenzi unaambiwa. Lengo ni kusherehekea tu injinia wa kwanza mwanamke hapa. Wakiwa njiani, Kevin ikabidi amuulize Toini kama anamjua Shalewa na kwa nini alikuwa anaongea naye vile. Toini akasema anajifanya tu yule, hakuna mwanamke anayetaka kuwa fundi magari. Kevin akauliza unamjua? Toini akasema hamjui. Kevin akasema alipaswa kunyamaza tu. Toini akaona kama anaonewa hivi. Kevin akasema sio kila mtu anapitia maisha mazuri kama wewe, kuna wengine wanapitia maisha magumu sana, unapaswa kumheshimu kila mtu. Toini akaomba msamaha hapa, akasema ilitokea tu, mimi sio mtu wa hivyo, si unanijua eh? Sasa baadaye Toini akaja tena kwenye hii garage, akamfuata Shalewa, akamwambia anapaswa aondoke kwenye ofisi ya mme wake. Unadhani nitaondoka kwa sababu nitaki? Shalewa, umenisahau eh? Shalewa Akasema anajua anachoweza kufanya. Hii ni mara ya kwanza anaonana na bwana wako, sijawahi kuonana naye kabla. Toini akasema hamtaki, nikikukuta hapo na nchefua. Shalewa akasema kama anachefukwa basi asije tena hapa gereji. Noma sana ise. Toini akasema mimi na Kevin tunaenda kuoana, kwa hiyo vitu vyake vyote vitakuwa vyangu pia. Nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara jinsi ambavyo mimi nataka. Hauwezi kupambana na mimi, siondoki hapa, nitakuwa hapa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo usijidanganye kwamba nitaondoka muda sio mrefu. Shalewa akawa ametembea ise. Sasa Shalewa ana masera zake huku mtaani bado pamoja na Ola wanamkubali kishenzi yani. Washikaji nao wakaungana na Shalewa kusherehekea mahafali yake, akawapa maandazi pale na nini, kisha akawa amesepa. Wanamkubali kishenzi unaambiwa. Toini ana mshikaji wake anaitwa Yvonne, akamwambia kuwa amekutana na Shalewa kwenye ofisi ya Kevin. Kinachomuumiza ni kuwa Shalewa amepiga picha na Kevin. Yvonne akamwambia vipi kama akamwambia ukweli Kevin? Sasa hapa kuna ukweli gani ambao wanauficha watu wawili? Tutaujua uko mbele mtu wangu. Ili kuzuia mambo, Yvonne akamtaka waende pamoja kumfukuza Shalewa. Sasa wakafika hadi ofisini kwa Lanli, wakamtaka amfukuze Shalewa na nini. Lanli haelewi kwa nini afanye hivyo, lakini Toini akasisitiza kuwa anahitaji Shalewa aondoke hapa. Lanli hakutaka hicho kitu kitokea ise, maana huyu ni muhitimu wake wa kwanza mwanamke. Sasa Toini na rafiki yake walipotoka, Lanli akamwita Shalewa, akataka kujua kama anajuana na Toini. Shalewa akasema hamjui, kuna shida gani kwani? Amekuja hapa nataka nikufukuze kazi, au kwa sababu ya kile kilichotokea siku ile sitarudia tena bosi. Lanli akataka awe makini tu na hata mfukuza kazi. Toini akasema atatumia kila njia ili Shalewa akae mbali na mwanaume wake, wasipokubali kumfukuza lazima afanye jambo jingine. Noma sana ise. Sasa zile picha za mahafali siku ile zikawa zimetoka. Wakati Kevin anazitazama hapa, akaja Toini akasema anataka achague picha moja ambayo ataichapisha na iweke ofisini kwake. Akamwomba Toini amsaidie kuchagua na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Toini akauliza lazima uwepo kwenye hii picha kwani? Ndiyo, mimi ni bosi wao, nadhani hii ndo nzuri zaidi kuliko zote. Toini hakutaka kabisa kujisumbua, akamwacha achague mwenyewe tu. Toini aliwahi kuleta wazo la biashara kwa Kevin ili apewe pesa awekeze. Kevin akamtaka kama vipi aandike proposal kisha lete hapa ajue kwa undani zaidi kile ambacho anakifikiria kichwani kwake. Toini haamini kabisa kama yeye anaweza kumwandikia mpenzi wake proposal ili apate pesa mtaji. Kevin akasema huo ni utaratibu wake wa kazi tu, iwe rafiki yake, mwanafamilia, hata mpenzi wake, haubadiliki. Mtu yeyote anayetaka niwekeze kwenye kitu chochote kile lazima niandikie proposal. Hapo naweza kuwekeza nikijua nitarudisha vipi pesa yangu. Hata ile gereji ambayo tulienda siku ile, yule ni rafiki yangu, tulimaliza wote chuo kimoja, akaniletea wazo, nikamwambia niandikie proposal. Aliponiletea nikaelewa, nikaona alichokuwa nakiona pia, lakini baadaye nikawekeza pesa yangu, akafungua gereji nchi nzima. Sio kwamba na pesa tu, ananipa utajiri na mimi pia. Unamaanisha nini? Andika proposal. Toini haamini kabisa kama anaweza kumwandikia mpenzi wake proposal, lakini mchizi amekaza hatoi pesa bila proposal. Toini akatoka kwa hasira, unaambiwa. Akasema kama anataka proposal basi atamwandikia. Siku nyingine tena Kevin akaja kuonana na Lanli, lakini akakutana na Shalewa hapa. Akamuuliza anaweza vipi kufanya kazi eneo ambalo anazungukwa na wanaume. Akasema hapa wanafanya kazi kama familia, kwa hiyo wanaenjoy tu. Kevin akauliza kwa nini msichana mzuri kama wewe unafanya kazi ya garage wakati kuna kazi rahisi nyingi tu huko? Shalewa akauliza kwa nini mnadharau sana wanawake? Kevin akasema wanaume tulivyo tunatamani wanawake wafanye kazi rahisi kwenye maisha yao. Wakati wanaongea hapa, Lanli akaingia, kwa hiyo ikabidi waende ofisini wakazungumze vizuri. Toini akiwa na peruzi mtandaoni akatumia picha za Kevin amesimama na Shalewa, alimaindi kishenzian. Akasema alijua tu lazima kuna kitu kinaendelea kati ya Shalewa na Kevin, huku Kevin akawa anamuulizia Shalewa, akaambia ni mtu mwema sana na anaishi vizuri na wenzake, alifikaje hapa? Lanli akasema alipokuja hapa alijua ni wale wale wezi tu, lakini alipomwangalia machoni akaona ile njaa ya kubadilisha maisha yake. Niliongea naye hadi hivi sasa najivunia kutengeneza moja mafundi bora kabisa. Kevin anaonekana kuvutiwa sana na Shalewa. Lanli akasema Shalewa ni mtu wa tofauti sana, hata kama ikitokea mfanyakazi mmoja wapo amepata tatizo hapa, basi yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kujitoa kwa ajili yake. Lakini kama haitoshi, mke wangu akitaka kuondoka nyumbani huwa anamuita Shalewa kakae na watoto. Ni mtu mwema sana huyu. Kevin anazidi kuvutiwa na tabia za Shalewa tu, hata Lanli alilijua hili. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Managing Director. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Lakini kukumbusha tu kwamba Aprili 12, 2026 nitaachia tambala langu safi kabisa linaitwa My Demon. Kwa hiyo ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuiona hii kazi, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye YouTube channel ya Nyota Flix. Hebu kula chuma hicho kwanza kama kionjo tu kabla ya filamu kamili kutoka.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Ni kukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, Sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon.